Washikadau kutoka sekta ya utalii na uhifadhi wa wanyamapori na mazingira wameelezea hisia zao kuhusiana na maneno ya waziri wa utalii Najib Balala kuhusu ubinafsishaji wa mbuga za kitaifa. Washikadau hao hawajafurahishwa kwa vyovyote vile na hatua hiyo, wakidai kuwa asilimia 62 ya taifa ipo katika mbuga za Tsavo, wakazi wakimiliki asilimia 9 tu pekee.
Thank you, iko kwa mbali hata rangi.
Ikikimbia inakimbiaga hivyo.
I can pick on the Water Act 2016 that now has provided some different entities that run the entities on behalf of the public in a privatization model. So is that the idea? Because then we will be asking ourselves, how will be the community involved in that privatization?
There is need for public participation. They need to bring all stakeholders on board. And if KWS has failed in its mandate, can they hand it over to the county government?
And the laws are in such that there's nothing we can do. We get 0 cents from the parks. The KWS has taken that, the national are giving, and they give us nothing, not even scholarships from KWS. And today, they tell us that our ancestral land, in the name of parks, want to be privatized. What are you saying? If KWS are not able to manage, why don't you talk to the locals? Are we not investors?
Na baraza la wazee wa